Hapo zamani za kale kulikuwa na mzee aitwaye Patapata aliyekuwa na akili, nguvu za ajabu na kupenda taarifu vijana mambo muhimu, lakini vijana hawakumtilia maanani. Ndipo alipoamua kuhamisha maarifa yake na kuyaweka ndani ya boksi la maajabu linalovutia na kuwatunza vijana watakaocheza mchezo wa maarifa. Baada ya kulitengeneza na kuliweka chini ya mti, akapotea kimaajabu kusikojulikana. Box likamchagua binti mdogo kama mrithi wa maarifa na mchezeshaji wa mchezo. Mpaka sasa mchezo wa Patapata unaendelea kufunza vijana, lakini siri ya kilichomo ndani bado ni fumbo.
Wewe mwenye taarifa na elimu za usawa kijinsia, afya ya uzazi, ukatili ulikuwa hujui.
He, kwani sitanipa A kwenye mase?
Junior, cheki 3 ya 4 mara 5 equals to kisonono. Oya, mwalimu huyo.
Patapata si mchezo wa watoto huo.
Chezeni sasa, si mnajiamini mna taarifa sahihi. Mkishinda tutajua kama kweli mna taarifa sahihi.
Mimi naomba niende field, ila hawa ndio hawajui kitu kabisa. Wanajifunza mitandaoni tu na vijiweni.
Huyu nani tena?
Kwani tunamjua?
Simjui.
Mimi ndiyo mchezeshaji, naitwa Ovis. Patapata itatoa zawadi ya shilingi 500 kwa majibu sahihi. Ukikosea, zawadi itarudi ndani ya box, na usibonyeze bila ruhusa, utayeyuka.
Karibuni Patapata. Jibu swali moja tu kumwokoa Junior na Sophie. Maswali ni matatu tu, pata moja, usikose yote. Kushirikiana pia ni ruksa. Ruksa. Jibu swali. Haya, tuanze.
Je, ni wapi mnaweza kwenda jifunza elimu ya afya ya uzazi?
Duka la dawa au kijiweni kwetu Sinza.
Aina nne za ukatili wa kijinsia.
Uzalishaji kingono, kupigwa, kutukanwa
na kuvunjwa chakula.
Hiyo haikubaliki.
Wewe vipi? Kina Sofi watakufa. Kama hujui majibu acha.
Niache kazi kujua sana Ngeti. Mwenye taarifa ni wewe kila siku, hata kama una akili nyingi. Tusikilize na sisi.
Songo, hebu tuache kubishana, tuokoe wenzetu.
Taja njia nne tu za uzazi wa mpango.
Njia vidonge au kufunga nanili nani kizazi kwa mwanaume na mwanamke,
na njia ya sindano na vipandikizi.
Taarifa za elimu ya afya ya uzazi tunazo hatuna?